Kwamba nchi nyingi zimechukua tahadhari dhidi ya hili tatizo la corona. Kwa hiyo unakuta wanawashauri kwamba watu wabaki nyumbani kwao wasiweze kutembea tembea. Sasa unakuta mara nyingi watu wanavyokuwa katika hiyo hali ya kukaa muda mrefu nyumbani, unakuta kwamba wanapata msongo wa mawazo. Sasa ili kupunguza msongo wa mawazo, kule kule nyumbani ambapo wamekaa wanaweza kufanya mazoezi. Kuna mazoezi ambayo unaweza ukafanya, sio lazima mpaka utoke nje ya nyumba. Mle mle ndani ya nyumba kuna mazoezi ambayo wanaweza kufanya. Sasa mazoezi mara nyingi huwa yanasaidia kupunguza msongo wa mawazo. Lakini vile vile kama nilivyosema, pamoja kwamba wako kule nyumbani tunafahamu kwamba wanakaa muda mrefu nini, kujitahidi kula chakula mchanganyiko ni muhimu vile vile, pamoja kwamba tuko nyumbani kwa muda mrefu. Tukila chakula mchanganyiko vile vile inasaidia kupunguza msongo wa mawazo, hususani matunda na mboga mboga ni muhimu sana katika kipindi kama nilivyosema, hii inahusiana moja kwa moja na kuongeza kinga za mwili kwa sababu tunapata vitamini na madini. Kwa hiyo pamoja kwamba tunakaa muda mrefu nyumbani, tunaweza tukafanya mazoezi ambayo tunaweza tukafanya tukiwa ndani ya nyumba, lakini vile vile tusisahau kula chakula mchanganyiko, lakini hususan tusisahau kula matunda na mboga mboga kwa sababu kama nilivyosema yanajitahidi kufanya nini? Kuongeza kinga mwilini kwetu. Watoto wadogo vile vile nao wanaweza kuna mazoezi ambayo nao vile vile wanaweza kufanya, lakini vile vile watoto wadogo nao tusisahau nao wanahitaji mlo kamili, lakini vile vile tusisahau swala la kunywa maji mengi ya kutosha. Maji mengi ya kutosha nayo ni muhimu kwa sababu yanasaidia katika umeng'enywaji wa chakula, lakini vile vile yanasaidia katika kuondoa sumu mbalimbali ambazo hizo sumu mbalimbali zikiwa nyingi kwenye mwili nazo zinaweza zikatuongezea msongo wa mawazo. Kwa hiyo hata watoto wadogo vile vile wanahitaji kula mlo kamili, na vile vile tunapofanya mazoezi tusiwasahau nao. Hata kwa sababu nao wakikaa muda mrefu unakuta kwamba na wenyewe wanaweza wakachoka, basi wakaanza usumbufu. Kwa hiyo nao watoto wadogo nao tuwashirikishe kwenye mazoezi, lakini nao tusiwasahau katika kuhakikisha kwamba nao wanakula mlo kamili na vile vile kunywa maji ya kutosha. Jikinge, wakinge wengine, korona inazuilika.